Mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo unavyojua, kesho mnyama anaingia tena dimbani katika fainali yake ya mwisho dhidi ya RS Berkane kunako kombe la shirikisho barani Afrika. Na hapa niko na Mzee Kamwe na wote tuko katika boti hili tunaelekea visiwani Zanzibar. Mzee Kamwe, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, hali yako?
Salama kwema?
Kwema kabisa.
Safari imewadia na final tushafika Zanzibar. Una lipi la kuzungumza?
Wanasema usiku wa deni haukeshi, dakika umefika.
Okay.
Tunakwenda kupambana, lakini kupambana kwenyewe tupunguze mdomo,
Okay.
tusimalize maneno, maana naona watu wamemaliza maneno sana, tunalibeba tunalibeba, wamesahau kwamba tunakwenda kupambana na wanaume wengine 11 wenye akili kama sisi. Kwa mimi ukiniambia, mimi sikwambii kama narudi na kombe, mimi nakwambia kwamba tunakwenda kucheza, baada ya dakika 90 tutajua kwamba tuna kombe ama hatuna kombe.
Okay, mchezo wa kwanza mlifungwa magoli 2-0. Labda kwa mchezo ambao uliisha, labda unadhani mlizidiwa nini hasa? Na mchezo wa kesho nini kifanyike ili muweze kupata matokeo mapema kwa ajili ya kuweza kusawazisha kila kitu, kupata ushindi?
Yaani kilichopo sasa hivi ni mcheza kwao utunzwa. Tunachokitegemea sisi ni mcheza kwao utunzwa. Lakini tayari tushafungwa goli 2. Hatujui kwamba tutasawazisha tuende kwenye penalty kama mechi iliyopita. Hatujui kwamba tutashinda goli 3 tuchukue kombe. Hatujui kwamba tutafungwa au tutashinda bila kufikia malengo. Ninachopenda ukisema kinachohitajika ni utulivu kwenye mechi hii. Hakuna kingine cha kuweza kuongea zaidi ya kusema kwamba tunahitaji utulivu na kuja kukubali matokeo tutakayokuwa nayo. Japo nategemea tutashinda, lakini siwezi kujipa 100 kwa 100, najipa 50 kwa 50.
Okay, labda unadhani ni mchezaji gani wa RS Berkane ambaye ni msumbufu zaidi?
Yule kiungo mrefu Coast sijui anaitwa Dayo, yule mrefu, yule kijana ni hatari sana.
Yule mrefu.
Na tutakapoweza kukata mawasiliano yule bwana, na imani tunaweza tukafika nchi ya ahadi.
Okay.
Yeah.
Na kwa upande wa Simba Sports Club, labda unadhani ni mchezaji gani ambaye unatamani angeng'ara zaidi katika mchezo wa kesho?
Mimi natumaini wote wangeongeza juhudi, hakuna wa kung'ara. Wote waongeze juhudi, waongeze kiwango cha uchezaji, wacheze kwa kufikia malengo. Lakini kama watacheza kila mtu kivyake, kila mtu kutaka kuuza sura ili afikie lengo lake la ahadi, hawatasaidia timu. Yeah. Kwa mimi sioni kwamba, sisemi kwamba nataka nani ang'are, nataka wote waongeze juhudi. Atakaye ng'ara ndo atakayepewa pongezi zaidi.
Okay, sawa. Kabla ya CAF kutoa barua rasmi kwamba mchezo unafanyika visiwani Zanzibar, kulikuwa na maneno mengi sana, lakini pia baadhi ya mashabiki wa Simba mlikuwa mnasema kwamba uwanja wa Amani ni uwanja mgumu kwenu kupata matokeo. Labda kwako hili kwako limekaje na hali ya kuwa mchezo huu unakwenda kufanyika Amani Zanzibar?
Mashabiki wenye imani tofauti ndio wanaweza kuongea neno hilo. Lakini mimi nina imani ya kwamba mpira kokote kuna ushindi. Uwanja wa Amani ndio tuliomuondoa Stellenbosch tukaingia fainali. Uwanja wa Amani tulishakuwa mabingwa wa Afrika Mashariki. Uwanja wa Amani tumeshashinda. Na kufungwa sio uwanja, na kushinda sio uwanja. Kushinda ni uwezo wetu na kufungwa pia itakuwa ni uwezo wetu. Sio ni sababu watu waendelea kulalamikia uwanja wakati ni uwanja uliotengenezwa kwa ajili ya kuchezea mpira.
Okay, jana kuna kauli ilitolewa kwamba leo uwanjani kesho hamtaki kabisa kuona mashabiki wa Young Africans. Labda hii kauli kwako umeichukuliaje, lakini ni kwamba utani wa jadi, si kwamba unakwenda kufa kwa kauli kama hizo?
Mimi kwa upande wangu nilishasema siku nyingi, sasa hivi ushabiki utani wa Simba na Yanga umekwisha. Kauli hizo tuliona viongozi wetu za kwamba ole wake atakayejichanganya cha moto atakiona, zile sio kauli za kimpira. Mpira lazima tukubali kwamba kuna kushinda na kushindwa. Mpira lazima tukubali kuna mashabiki ambao si wa kwetu wanahitaji kutuzomea kwa nguvu zote, na bila kuzomewa huwezi kujifunza. Ni ile wanasemaga mwanaume bila kudaiwa upate akili ya kutafuta hela. Ukikumbuka una madeni utapata akili ya kutafuta hela. Kwa hiyo tukikumbuka kwamba tutazomewa, lazima tupambane, lakini zile kauli za kutishana kwangu mimi naziona sio za kiungwana. Nataka niseme mfano, panatokea shabiki wa Yanga anadhuriwa baada ya ile mechi, hao waliotoa zile kauli watawajibika?
Watawajibika.
Watawajibika. Zile ni kauli ambazo mimi binafsi kama mpenzi nazikemea. Ni kauli ambazo zinatakiwa zitolewe na sisi washabiki, lakini sio kiongozi aliyokuwa kwenye tasnia ya mpira. Tunavyoendelea kushindana na hao wanaoleta kauli za kipumbavu, ukimkimbiza mwizi umevua nguo, ukimkimbiza mtu aliyevua nguo na wewe ukavua nguo, mtaonekana wote ni wewe. Mkimbize mwehu ukiwa umevaa nguo.
Sio mkimbize mwe ukiwa na wewe umevua nguo, wote mtakuwa ni wewe.
Okay, labda mara baada ya kufuzu, yani kwamba papo mshafuzu mmeingia hatua finali, ulimpigia simu Ally Kamwe kuongea naye? Ally Kamwe alikupigia na alikuambia chochote?
Hiyo ni kitu ambacho alinipigia akanipongeza na mimi nikampongeza. Lakini aliniahidi hamchukui kombe.
Okay.
Aliniahidi hamchukui kombe.
Kombe.
Tutafanya tufanyavyo, kombe mlikose. Nikamwambia muda utaongea basi.
Okay, labda neno lolote kwa mashabiki na wapenzi wa Young Africans ambao pengine wanaombea dua mbaya nini?
Mimi napenda kuambia wapenzi wa Yanga, huu ni mpira. Wao walipita kwenye siku kama ya leo na sisi tunapita siku ambayo waliopita wao. Wakiamua kutuunga mkono watuunge mkono, wakiona wana sababu ya kutuunga mkono wasituunge mkono, lakini wasionyeshe dalili za kwamba wanataka kutupiga vita vya waziwazi tusichukue ubingwa. Watu wache tufungwe kihalali, watu wache tushinde kihalali. Hiyo ndio maoni yangu.
Shukrani sana Mzee Kamwe.
Asante sana.
Mtazamaji wa Manara TV, huyo ni Mzee Kamwe, kaongea mengi, lakini kubwa anatamani, lakini pia yeye hana imani sana kama watachukua kombe au la. Mimi ni Stroka Hodari ninapo dimbani Mwajuma Twahiru na hii ni Manara TV.